Yani umetoka kufanya lile la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Usijisifu, usijione wewe ndio kidume. Ndio maana Mtume swalla sallam akasema, ummati wangu wote, kullu ummati, ummati wangu wote yuafuna, watasamehewa illa almujahirun, isipokuwa wale mujahirun. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kina nani mujahirun? Ni kina nani hao? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akasema, ni mtu ambaye anafanya dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaweza kumfedhehesha. Sehemu gani utajificha katika dunia hii ufanye kosa lako, Allah si akitaka kukufedhehesha asikufedheheshe. Lakini Allah kwa utashi wake, kuna watu pengine walikuwa watakawaji katika njia hiyo, Allah akawazuia akawapitisha njia nyingine kwa nguvu zake. Una muasi lakini bado anakulinda, akakustiri wewe mwanadamu. Kisha asubuhi Allah amekustiri wewe, unakwenda kukaa maskani, unaanza kujisifia, bwana, sikia usingizi sana. Kwa nini wasikia usingizi? Nimemuiza sana mtoto wa watu usiku, kila nikitaka kumruhusu nafsi hainipi. Najua mimi bwana, nimerogeka sana na haya mambo. Unajisifia, mtoto gani? Unaeleza wenzio, unajiona wewe ni kidume, yule ni shemeji yenu yule. Kosa hili ambalo Allah alikusitiri wewe unajifedhehesha mwenyewe na kujiona ni mbabe, unatangaza kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lina nafasi ndogo sana wewe kusamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.